Jambo mpenzi wa Kiswahili, mimi ni nahodha wako Vikerubo, karibu Teachkrest International. Ndivyo tunataka tuangalie Nguu za Jadi, maudhui ya matumaini. Naam, swali ni jadili jinsi mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ameangazia maudhui ya matumaini. Mwanzo kabisa mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ni Profesa Clara Momanyi, ambaye ameweza kuandika tu vitabu vingi, hata aliweza kuandika baadhi ya hadithi. Kwa mfano katika Mayai Waziri wa Maradhi, pia katika Mapambazuko ya Machweo kuna hadithi pale ameweza kuiandika. Naam, matumaini ni nini? Matumaini ni kule kutarajia jambo fulani liweze kutendeka au kufanyika. Na tofauti na imani, ambapo tunasema imani ni uhakika au bayana kwa mambo yasiyoonekana. Nakumbuka kuna huu wimbo ambao tulikuwa tunaimba tukiwa wadogo. Je, imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiwa, kwa mambo yasiyoonekana. Oh, kwa imani tutamwona Bwana, kwa imani na tutashinda, imani tutakanyaga makao mapya ya milele. Ilikuwa ni kutokana, dhana hiyo imefasiriwa kutoka Waibrania 11, mlango wa 11 alafu verse 1. Faith is the assurance of things not seen, while hope is the waiting, the anticipation for something. Haya, matumaini na katika riwaya ya Nguu za Jadi yameweza kudhihirika, samahani, na pia kusawiriwa na mwandishi kupitia wahusika tofauti tofauti. Wa kwanza ni Lonare. Anapotoa hotuba katika uga wa kitaifa, analeta matumaini kwa hadhira yake. Haswa pale unaona alipozungumzia vijana. Wale vijana aliposema, je, familia zitajengwa ikiwa mume haonekani kuwa mume ndani ya nyumba? Unaona vijana wanasimama na kushangilia. Watu wengine wanaanza hata kuimba nyimbo za kisiasa wakimsifu Lonare. Haya, pia tunamuona mwisho kabisa Mangwasha akisema kwamba ana imani kwamba Lonare atawatoa wananchi wa Matuo kutoka katika mchanga wa moto unaowaunguza. Hotuba ile haikuwa maneno ya mkahawani, ilikuwa hotuba iliyosheheni busara ya mtu anayejali watu wake. Hivyo tunaona kwamba kuna matumaini yaliyotokana na hotuba ile. Pia Lonare anaipa jamii yake matumaini kwa kujitolea kuongoza licha ya vikwazo alivyovipitia. Kwa mfano biashara zake zilikuwa zinakwazwa na kina Sagilu ambao walikuwa wanataka kumpiku. Unaona madereva wake wakishikwa wanaitishwa faini hapa na kule, za kiajabu ajabu tu. Alafu pia kumsihi Ngoswe kubadilika, hivyo kuleta matumaini kwa kizazi kilichokuwa kimepotea kutokana na matumizi ya mihadarati. Pia analeta matumaini kwa kusomesha watoto wa kike. Hii inaleta matumaini kwamba mtoto wa kike pia ana nafasi na haki ya kupata elimu. Tukiangalia mhusika mwingine ambaye ni Mangwasha, tunapata akihutubia vijana wa mjini na kuwapa matumaini, na anawapa wanawe matumaini pia ya kwamba nyumba zao zitajengwa upya baada ya kuchomeka. Kumbuka wanashangaa mbona hata anatabasamu na ni wakati wa shida. Alafu jingine ni kushajiisha Waketwa kurudi kule Matango. Kunaleta tumaini la kupata haki kwa sababu ardhi ya Matango ilikuwa ni ya Waketwa, ilikuwa ardhi halali ya Waketwa. Haikuwa mali ya umma ambapo wangesema oh, wanataka kujenga lile soko. Na wala haikuwa mali ya Nanzia na Mbwasha ambao Lesulia alikuwa anataka kubadilisha zile stakabadhi za ardhi ili zisome majina yao. Jambo lingine, tunamwona Mangwasha akimpa Mrima fursa ya kubadilisha mkondo wa maisha yake kutoka ulevini hadi kuwajibika. Kumbuka alipokuwa mapipani hata alikuwa anasema yeye hatarudi nyumbani kwa sababu hakuwa na chochote, lakini mwishowe anafungua biashara ya kibanda ambayo inakuwa na anaweza kutekeleza majukumu ya kifamilia kama kulipa karo. Pia wakati Mangwasha alipopata ushahidi wa kutosha kuwasilisha kesi yao mahakamani, aliweza kuleta matumaini kwa Waketwa ambao walikuwa wanashangaa ikiwa wangepata haki au la. Pia tunamwona mhusika Mwamba akileta matumaini anapowapa matumaini wafuasi wa Lonare kule nje ya mahakama baada ya uamuzi kutolewa kuwa hawangekata tamaa kabla ya kufahamu yaliyomfika Lonare, na hivyo anawaagiza kwamba waweze kufika pale na kuchagua kiongozi wao. Pia tunaona anawatetea Wanamatango kule mahakamani hadi wanashinda kesi, hivyo kuleta matumaini ya kupata haki. Kumbuka hata waliweza kujengewa nyumba baada ya ule uamuzi uliofanywa na hakimu katika mahakama. Pia analeta matumaini anapokubali kuwania kiti cha eneo bunge, hivyo kuleta matumaini kwa kuporomosha uongozi mbaya uliokuwepo. Kumbuka Sagilu alikuwa anataka kuingia katika kinyang'anyiro hicho, na angeingia bado ingekuwa ni fursa nzuri ya kuendeleza maudhui ya uongozi mbaya. Lakini tunaona Mwamba anashawishiwa na wananchi aweze kuwania kiti kile, na anawania na anaweza kushinda, hivyo kuleta matumaini katika ujenzi wa jamii mpya. Mhusika mwingine ambaye tunamuona ni Sauni. Huyu pia analeta matumaini anapowaambia wafuasi wa Lonare kwamba wasifadhaike. Naam, ukiangalia ule ukurasa wa 165 anawaambia wafuasi wa Lonare kwamba hatuwezi kukatiza juhudi za kumsaka, tutampigia Lonare kura aweko au asiweko. Naye Sakura tunamuona akiwashajiisha wale watu na kusema kweli kabisa hatuwezi kuwapa wapinzani wetu nafasi ya kutuponda, kura tutampigia Lonare. Hivyo bado walikuwa na matumaini kwamba wangempata Lonare. Jambo lingine ni Mashauri. Huyu ni mhusika ambaye ni mwanake Sagilu. Huyu ametumia kujenga maudhui ya matumaini anapompa Lombo matumaini kuwa babake angeshinda. Anasema kuwa hata yule anayejua atashindwa bado huwapa wafuasi wake tumaini. Jambo la pili ni pale anapojiunga na chama cha ushirika na kumfanyia Lonare kampeni, hivi kuleta matumaini katika ujenzi wa jamii mpya isiyo na ukabila au tabaka. Tukiangalia Mrima naye kuna matumaini anapofungua kibanda cha kuchuuza mboga na kinakuwa kiasi cha kuwa duka.
Tunaona sasa kuna matumaini. Mrima ambaye alikuwa sasa na uhitaji wa pesa, angalau sasa ana matumaini kwamba atakuwa na hela za kutosha angalau kukirimia familia yake. Ni jambo lipi ambalo nimeweza kulisahau? Please comment hapo chini, na usisahau kusubscribe, kushare na hata pia kulike ili uweze kujuzwa kila wakati ninapo upload video mpya. Naam, na tuweze kujifunza kwa pamoja. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri.